Wakongwe zaidi ya 200 kutoka kijiji cha Kinungi wamenufaika na mchango wa chakula kutoka Wakfu wa Ethel kama njia moja ya kuadhimisha Siku ya Kimataifa ya Wazee. Kasisi Cornel Omondi wa Kanisa Katoliki la Kinungi alisema wazee wana jukumu muhimu la kutekeleza katika jamii na ipo haja ya kuwatunza. Kasisi Omondi alisema mifumo hafifu ya kufuatilia pesa zinazosambazwa na serikali za kuwakimu wazee imechangia ubadhirifu wa pesa hizo, huku wanaopaswa kunufaika wakisalia katika hali ya uchochole. Maoni yake yaliungwa mkono na mshirikishi wa Wakfu wa Ethel Jude Otogo aliyesema wakongwe hukumbwa na masaibu mengi na ni jukumu la jamii la kuwatunza.
As Ethel Foundation, we are doing advocacy to ensure that the money that is given by the government is reaching out and changing the life of these people. And as Ethel Foundation, we have been trying to reach out to them through the distribution of foodstuff, medication, and also their social well-being.
I would probably ask that the government considers providing free health services for older persons aged 60 years and above, because essentially they don't have any source of income.
Niko na msichana wangu alinikumbuka wakati na kijana, wakati siku ya Father's Day. Unaona wengine hawakumbuki, hawana shughuli na sisi.